Sikasikia maneno nikabidi nifuatilie kule mahusiano. Kwa jana jioni tuliona nao na huyu ambaye ni Ibra ambaye ndo mtu wa fedha wa mgodi. Kwanza, jambo la kwanza, tangu mwanzo tulikuwa kwamba hapa hakuna fidia, kuna kifuta jasho, si ndio?
Ndio.
Hilo la kwanza kila mtu anajua. Jambo la pili, kuna formula walileta hapa. Ile kanuni ni ya kihesabu. Tukasema kwa kuwa hatutumii nguvu hapa, kama kuna mtu ambaye atakuwa na jambo ambalo hajaridhika nalo, unaruhusiwa kuuliza, si ndivyo? Nilikuja ngaanzia kule Nyamichele, maneno yakawa mengi sana, lakini watu walikuwa wanalalamika. Nikamuuliza, hebu onyesha hiyo formula umeiona? Hajaona formula. Unalipo kiwango gani? Hajaona. Lakini analalamika mtaani. Na watu wamepanga ratiba kwamba muda fulani utakuwa Nyamichele, muda fulani utakuwa wapi? Murwambe. Kwa nini usiende kwanza kwa wahusika ujiridhishe, alafu ndio uanze kulalamika? Kwa sababu unazua taharuki ambayo kimsingi haipo. Kwa sababu nataka niwashauri kwamba zoezi hili hao watu wapo hapa mpaka watu wote waishe. Kwa kama una swali usiende kuuliza mtaani, waulize hao hawa. Na mimi nipo around, hata kama sipo lakini nipo jimboni mpaka mwezi wa 8. Tumeelewa ndugu zangu? Jambo la pili, kama ile formula hujaielewa, ni hesabu ya form 3 tu, unaruhusiwa kuja na kijana yoyote ndugu yako ambaye anaelewa aje kuingiza zile figure akuangalie kiwango ambacho unapaswa kuchukua. Sio una saini alafu ukiwa mtaani unasema nimeasaini kitu ambacho sikijui. Haitakuwa sawa sawa. Na huo ni ushauri. Lakini vile vile kwenye fomu hizi tulikubaliana kwamba watalipa kila kitu. Yaani lazima upate mazao yako yote na kile kitu ambacho kilikupo kwenye ardhi yako mwanzoni. Ili upate ile 5% ni lazima uangalie ile fomu ukague. Je, wameweka mazao, wameweka ardhi, wameweka nyumba au boma kama lilikuwepo, vyote viwepo. Ukishapata sasa ile jumla ndio utapiga sasa kujua kwamba 5% ya hiyo ni ipi. Kukawa na hoja pia kwamba tunapigiwa mwaka mmoja sio miaka miwili, kitu ambacho sio kweli. Walisema wanapiga 5% upate utapata kiasi gani kifuta jasho, lakini unapiga 7% kwa miaka miwili. Inaitwa compound interest. Sasa nimeona ameandika 0.07 ambayo ni ile asilimia unapeleka kwenye desimali. Ni hesabu ya kawaida kabisa. Sawa? Kwa hakuna mwaka mmoja, ni miaka miwili. Ile formula umesimplify baada ya kuingiza kwenye formula yenyewe. Sasa mimi niombe tusizue taharuki. Mnajua ni zoezi limekuwa muda mrefu sana, miaka 11, si ndio? Mwaka 2018 mlienda mkabishana, kiwango kile utaangalia ungelipo kipindi kile ni tofauti na sasa. Sawa? Kwa hiyo nadhani hiyo kama kuna hoja muulize ili ujiridhishe kile ambacho unakifanya. Unaruhusiwa kuhoji chochote kama hujaridhika. Unaweza ukaja hata leo hapa usielewe, unaweza ukarudi ukaja kesho. Lakini yale sio mahesabu ya mgodi, yale sio mahesabu ya mbunge. Mwingine anasema mbunge amesema tulipo hiki kiwango. Mbunge hatoi malipo. Mimi nilichofanya nimekuwa sauti yenu tu kwamba nimeingia ubunge hapa nikakuta kuna hoja ni kiporo. 2012 mimi sikuwa hapa wala sikuwa mbunge. Lakini hoja nimeikuta ya watu wangu, mimi nikafuatilia. Na hili jambo limeenda mpaka kwa rais, likaja mpaka kwa waziri wa madini, tukakutana Dodoma, watu wa mgodi wakaitwa, wakati hiyo formula ikatengenezwa na serikali, kaambia kifuta jasho formula taratibu kile ni huwa. Tumeelewa ndugu yangu? Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kama una hoja uulize hapo, usiulize mtaani.
Mengi unakuta mtu kwa mfano unalipwa labda kwa mfano yani unalipwa milioni 100, 7% yake ni shilingi ngapi?
Sawa sawa? Unapiga mara 5% utapata kiasi.
Sasa.
Si ndio? Sasa kiasi hicho unakifanya kwa pamoja sasa. Kwa pamoja. Yaani hicho kiasi asilimia unayopata unafanya kwa pamoja kwa 7%.
Sasa.
Ni 7% ya 5%.
Sawa sawa.
Sawa? Sio kwamba uchukue 7% uzidishe mara mbili. Wengine wakawa wanachukua 7% anapiga mara mbili, anasema ni asilimia 14, sio kweli.
Ndio hiyo inatutatanisha sasa. Ndio hiyo inatutatanisha sasa.
Sasa haipo hivyo, sio sawa.
Ndio inayotatanisha wengi.
Sio sawa. Unachukua 5% unapiga mara milioni 100 ya kwako ile, unapata kiasi.
Sasa. Sasa.
Hicho kiasi ndio kinapigwa kwa 7% kwa miaka miwili. Kwa formula ile ambayo ilionyesha.
Sasa.
Sawa?
Sio kwamba uchukua 7 mara 2 iwe 14.
Ndio hiyo ilikuwa nataka.
Majina naitwa Mwita Malembera, mwenyekiti wa kitongoji cha Konsara, pia ni kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Kewanja. Zoezi la uchukuaji kifuta machozi kwa upande wangu hapa kinaenda vizuri, japo mwanzo tunaanza na changamoto. Muda wa siku kwanza, siku ya pili inaonekana kila mwananchi ameelewa tofauti, lakini tunazidi kuenda, tunazidi kutoa elimu na mheshimiwa mbunge anafika na kutoa elimu, wananchi wanaelewa, na kwa bahati nzuri hakuna aliyekataa kuchukua hii pesa kama sehemu ya kufuta machozi ili aendelee na shughuli zake katika eneo lake alilofanyiwa.